Ni Jumapili ya Septemba 4, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Mamlaka ya mapato nchini TRA imewataka wamiliki wa vituo vya mafuta nchini kuhakikisha wanafunga mashine za EFDs kabla ya Septemba 30 na kueleza kuwa atakayekiuka agizo hilo hatosalimika. James Liatua ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Asia Matona.
Hatua ya TRA kuvitaka vituo vya mafuta kuwa na mashine za EFD ni kuongeza wigo katika ukusanyaji wa kodi na kuhakikisha kila mfanyabiashara ndani ya nchi hii analipa kodi. Richard Kayombo ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi, ambapo anaeleza kuwa ifikapo Oktoba mosi mwaka huu, mamlaka hiyo itaanza kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa maagizo hayo.
Wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara za mafuta wameagizwa kwamba ifikapo Septemba 30 mwaka huu wawe wamefunga mashini za EFD katika vituo vyao vyote vya mafuta, na ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10 tutaanza utekelezaji kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kwa wale ambao watakuwa hawajafunga mashine hizo. Lakini sio tu kufunga mashine, kuhakikisha kwamba mashine hizo pia zinatumika.
Mbali na agizo hilo, mamlaka hiyo imeeleza kuwa kupungua kwa mizigo bandarini haijaathiri ukusanyaji wa mapato, bali imechangia ongezeko la mapato.
Sasa na mafuta pia hayajapungua kabisa, mafuta yameendelea kuongezeka, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hali iko shwari na mapato vile vile pamoja na mizigo kupungua kidogo, lakini mapato yameongezeka, makusanyo yetu kule bandarini yameongezeka. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi mapato yaendelea kuwepo.
Katika kuhakikisha mapato stahiki yanakusanywa, tayari mamlaka hiyo imelifanya eneo la Kariakoo kuwa mkoa maalum wa kodi kutokana na eneo hilo kuwa kitovu cha biashara.
Eneo ambalo tumejaribu kuhakikisha kwamba tunaliwekea utaratibu wa tofauti ni eneo la Kariakoo. Kariakoo itakuwa mkoa wa kodi kama ilivyo mikoa mingine yote ya kodi. Na hili tumelifanya kutokana na umuhimu wa Kariakoo kuwa kitovu cha biashara nchini, tukitambua kwamba waagizaji wa bidhaa ambao wanauza jumla kwa wafanyabiashara wengine ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kwenda kwa nchi jirani, wengi wanafanya shughuli zao pale Kariakoo.
Kwa kipindi cha Agosti mwaka huu, mamlaka hiyo imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.158 sawa na 100.57 asilimia, ambapo kwa mwezi kama huo mwaka jana walikusanya bilioni 923.